La ilaha illa hu. Pia tunashahidia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye Mwenyezi Mungu. Kullu man alaiha fan, alaiha fani, yoyote au chochote ambacho kiko juu ya mgongo huu wa ardhi hii fani, kitatoweka. Ukikubali utatoweka, ukipinga pia utatoweka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, itabaki dhati yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka. Yaqulu al-Maula al-Karim, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu fi lhadisi al-Qudsi, kwenye hadithi tukufu, ana Allah, mimi Mungu hapa, ana Allah, mimi Mungu, ana Allah, mimi Mungu, la ilaha illa ana, hakuna Mungu mwingine isipokuwa mimi. Malikul muluk, mfalme wa wafalme. Malikul muluk, qulubul khalaiqu fi yadi, nyoyo zote za viumbe ziko chini ya utawala wangu mimi Mwenyezi Mungu na miliki yangu. Wa anna alibada idha ata'uni hawaltu qulubahum alayhim birrahma walmaghfira, ama waja viumbe watakaponitii mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitazibadilisha nyoyo zao, nitazibadilisha nyoyo zao juu yao, nitaweka rehma na msamaha wangu mimi Mwenyezi Mungu. Wa idha asawni, na mtaponiasi mkawa watenda madhambi, hawaltu qulubahum alaihim bisakhatin wa niqma, basi nitabadilisha mimi Mwenyezi Mungu nyoyo zao juu lenu hasira zangu na adhabu zangu. Fala tushghilu anfusakum, msizishughulishi nafsi zenu ila ghairi, kinyume na mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi zenu msizishughulishi na kuzielekeza kinyume ya kwangu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, waman ishtaghalu anfusakum wa idha ishtaghalu anfusakum bidhikri alayya, na mtaposhughulisha nafsi zenu kwa kunitaja mimi Mwenyezi Mungu, basi huwa najaa, ndiyo kupasi kwenu na kufaulu kwenu duniani na akhera. Thumma ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kisha nashahidia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mjumbe wake. Qala li Abdullah ibn Umar, Mtume anamzungumzia, anazungumza kumwambia huyu kijana sahaba Abdullah ibn Umar, ya Abdullah, ewe Abdullah, kun fi dunya kaannaka gharibu, kuwa katika dunia hii kama mgeni. Katika dunia hii kaannaka gharib, kun fi dunya kaannaka gharib, ay ish fi dunya kaannaka gharibu, yani kama wewe mgeni tu. Mgeni unapokwenda mahala, wewe sio mwikaji wa pale, bimaana kesho kesho kutwa utarejea. Kwa hivyo na sisi tuishi katika dunia hii kama wapita njia, wageni au abiru sabili, au mpitaji wa njia, anatokea Rumonge anafika Bujumbura, lakini anaendelea. Na sisi kwa mfano huo ndio tunapigiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wewe ukiwa utaendana na hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi utaipa nyongo dunia, kwamba leo upo, kesho haupo, kwamba vyenye unavyo utaviacha na utaenda huko ukaribu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu, Kutukatisha dunia na starehe zake na utamu wake. Qul mata'u dunya qalilu, waambie hao kwamba utamu wa dunia na starehe za dunia qalilu, ni fupi. Starehe zake na uzuri ni mfupi mno. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, wal akhira, na akhira ndiyo bora kwa yule atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tudhlamuna fatila, wala hamtodhulumiwa hata chembe ndogo, sawa na mbegu ya khardal hamtodhulumiwa, bali mtaoneshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakafa bina hasibi, na sisi tutatosha kukuhesabieni. Wa in kana mithqala habatin min khardal ataina biha, japokuwa utatenda ubaya au uzuri sawa sawa na mbegu ndogo ya khardal, ataina biha, tutaleta tukuoneshe. Wakafa bina hasibi, tutatosha sisi kukuhesabieni mmoja baada ya mwingine. Ndugu zangu Waislamu, aina matakunu yudrikumul maut, popote mtakapokuwa yatakufikeni mauti, kifo. Walau kuntum fi burujin mushayyada, japokuwa mtakuwa katika ngome zilizojengeka imara, imbu hapiti, mbuzi hapiti, lakini mwenye kuja kutoa nafsi atapita. Hata uwe katika ngome ya aina gani, fi burujin mushayyada, ngome ambayo imefungwa barabara ikazungurushwa barabara, ujifiche humo ndani utakufa. Kifo kitakuja tu kitakukuta humo humo ndani. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mtume wenu, akthiru min dhikri hadimi ladhat, hadimi ladhat, tukumbuke kikata ladha, kikata starehe ambayo ni kifo. Tukumbuke kwamba wakati wowote tutakatiwa ladha zetu, starehe zetu, na tutaondoka katika dunia hii, wahidan baada wahidin, mmoja baada ya mwingine atakwenda kwa safari yake, wahidan baada wahidin, mmoja baada ya mwingine. Alaikum biamali salih wa khusu as-sala, basi juu lenu matendo mazuri na zaidi msimamishe swala. Ndugu zangu Waislamu, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-sala, cha kwanza atahesabiwa mja siku ya Kiyama ni swala. Sala ikiongoka na matendo mengine yanaongoka. Ahibatu kiram, watukufu wa Islam, law kana ad-dunya tukhladu ala ahadin, kama dunia ingedumu kwa yoyote, dunia ingelidumu kwa yoyote, lakana al-aula bil khulud bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ingelikuwa ni au cha kwanza aishi yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ingelikuwa ikawezekana hivyo, yoyote mwenye kuishi akaishi duniani kwa milele, basi wa kwanza ambaye angeliishi duniani kwa milele si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wapi, hamna hilo bwana, ni lazima kuondoka. Umekuja hapa duniani, Allah yakhtabirukum, atujaribu, imma najah, imma tufaulu, wa imma rusuba, ama tushindwe, tufeli. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika watakayefaulu. Ndugu zangu Waislamu, inna dunya la tadumu li ahadin, dunia hii haidumu kwa yoyote. Sasa tusikilize liqa'u baina Jibrilu aminu samaa wa baina Muhammadun sallallahu alayhi wasallama aminul ard, mwaminifu wa mbinguni na mwaminifu wa ardhini, Jibrilu na Mtume Muhammad. Habata ay nazala, akashuka mtume, akashuka Jibrili kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Muhammad, e bwana, Ish ma shita fa innaka mayyit, ishi utakavyo utakufa tu. Fa innaka mayyitun, ishi utakavyo utakufa. Jibril anazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ahbib man shita, mpende umtakaye, penda utakavyo, umpende mtu utakavyo. Fa innaka mufariqu, mtaachana siku moja, utamwacha, utakwenda peke yako. Tufariqu, utafarikiana naye, utamwacha, utaondoka peke yako. Waamal mashita fa innaka majzum bi, tenda uyatakayo utalipwa tu, mabaya utalipwa tu, mazuri utalipwa tu. Khiari ni kwako, anta mukhayyar, wewe ni mchaguzi mwenye kuchagua. Khairan fa khairan wa sharran fa sharran, ukitenda mazuri utalipwa na ukitenda mabaya utalipwa vile vile. Ndugu zangu Islam, Jibril anaendelea kumwambia waalam, tambua bianna sharafa almu'min qiyamul layl, utukufu wa Muislamu, heshima ya Muislamu ni kusimama usiku ukasali angalau rakaa mbili. Hiyo ni heshima. Jibril anamwambia Mtume Muhammad kwamba heshima ya Muislamu ya mu'minu ni kusimama ukasali angalau rakaa mbili. Wa izza almu'min, na utukufu wa mu'minu istighnau minan nas, ujitosheleze na watu, usikaombaomba kwa watu, huyu unaomba, huyu unaomba, unavunja heshima yako kwa watu. Kwa hivyo uwe ni mwenye kujitosheleza kwa watu. Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, hapa tunamtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadkhul fi shi'a'i alqur'aniyya, anaingia katika mwangaza wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alqur'ani huwa shi'a, ni unatoa Qur'ani, haya maneno yanatoa kila siku mwangaza, nuru. Sasa anaingia katika mwangaza wa nuru ya Qur'an. Qur'ani inamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka mayyitun, hakika utakufa, wa innahum mayyitun, na nyie pia mtakufa. Wewe utakufa na wao hao pia watakufa, kwamba hakuna cha kudumu. Ndugu zangu Waislamu, innaka mayyit wa innahum mayyitun, utakufa na wao watakufa. Lakini ilifikia maswahaba, aya hizi ziliruka zikawatoka zikaruka, wakadhani ya kwamba mtume ataishi milele. Umar akasema, atakayesema ya kwamba Mtume Muhammad amekufa, saadribu unuqa, nitakata shingo lake. Saadribu unuq, sahaba mheshimiwa mtukufu, lakini wakati huyo haya ziliruka, yani kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasahau kwamba Mwenyezi Mungu alishasema innaka mayitu, na yeye alikuwa anaisoma hii aya kila siku, anaisikiliza innaka mayitu wa innahum mayitu. Lakini hiyo siku alitamka, lakini akapozwa na Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu. Ndio maana kila siku mtu anatakiwa awe na rafiki mzuri mwenye ushauri mzuri ambaye atakupoza katika ghadhabu na hasira, atakupa ushauri pale ambapo utataka kupunch na kuruka juu, labda utafaza mabaya. Ndugu zangu Waislamu, yauma saada almimbar waqala, sasa Mtume akapanda mimbar akasema, inna abdan khayyarahu min ibadi khayyarahu Allahu ma baina ad-dunya wal khulud wa ma baina al-akhirati wal janna fakhtara ma inda Allah ay al-akhirah. Akapanda mimbar akasema, Mwenyezi Mungu amempa mja wake uamuzi, achague dunia aishi milele au achague akhera akaipate pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mtume akawasomea maswahaba kwamba yeye amechagua akhera akaipate aljanna.
Na huko darul qarar, hiya darul qarar, ndiyo nyumba ya kudumu. Al-ardu ummuna, ardhi ni mama yetu bwana, atatuweka sote, atatumeza sote, kama vile wamama zetu wametuweka tumboni, basi na ardhi itatumeza sote, wahidan baada wahidin, mmoja baada mwingine. Mkitaka mje 1000, mkitaka mje 10,000, itawameza kwa siku moja, wala haitojaa ardhi. Akalia Abu Bakri kwa kuwa yeye alifahamu ya kwamba sasa kumbe kad qaruba ajalu, kifo kimekaribia cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, alaina bi amalu saliha, ni jili wetu tufanze matendo mazuri na hususan as-sala, tusimamishe swala, na sote tunakufa wahidan baada wahidin, wa hunaka masala, na huko tutaulizwa. Juzi nilikuwa nimelala hapa saa 5:30, kabla siku tatu kifo cha Shabani, akaja mzee Burundi, Mungu amrehemu, na yeye tukalala naye hapo hapo hapo, na leo hatuna naye. Na habari tena hizi zikanikutana, nimepumzika hapa hapa. Ndugu zangu Waislamu, cha muhimu nini kuzungumza haya? Tusimamishe swala, tuache ukaidi, tujaze misikiti, kwa kuwa swala ndio cha kwanza ambacho tutaulizwa yaumul qiyama. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa wenye kusimamisha matendo mazuri. Hadhihi hiya dunya, hii tuboemo ndio dunia hii. Hii hewa, miti, maji, chakula ndiyo dunia. Wa dunia gharara, na hii dunia ni yenye kudanganya. Adunia gharara, ni yenye kudanganya wewe mwanadamu, ikutoshe kwenye misingi ya dini na ikupeleke katika misingi ya kishaitani. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe hali ya kuwa tuko katika misingi ya kidini. Dunia imtihanu, dunia ndugu zangu ni mtihani. Wal imtihanu, na mtihani wa aina yoyote, imma najah wa imma rusub, ima upasi na ima ushindwe. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie minan najihin, katika watakayepasi na kufaulu na kushinda. Yaqulu khaliquna, anasema muumba wa mbingu na ardhi, wa in minkum illa wariduha, alwarid, na hakuna yoyote illa wariduha, alhaq, alwardu huwa alhaq, hakuna yoyote lazima atapita kwenye hiyo kamba. Ni kamba nyembamba kama uzi ambayo itakuvusha ikusukume kama umeme peponi, na ima ufeli uteremke chini ya moto wa Jahannam. Wala mwenye kupita hapo hataungua. Yule mwenye kuingia peponi atapita kama kalbarak, kama umeme, lakini mwenye kufeli ataangukia hapo hapo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu asitujalie katika wenye kufeli, bali atujalie Mwenyezi Mungu tuwe wenye kupita ila janna. Tuseme insha Allah. Wa in minkum illa wariduha, na hakuna yoyote kati yenu ila atapita katika kamba hiyo. Kana ala rabbika hatman maqdiya, hakika kwa Mola wako ndiyo upigaji wa nanga. Sote tutapiga nanga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah, tuogope siku ambayo tutarejea kwa Mwenyezi Mungu. Walmurajaa la budda an yajida almas'ala, na mrejeaji huko lazima akutane na maulizo. Ukisafiri, utakaporejea watu watakuuliza habari za huko ulikuwepo vipi, ni aje? Na wewe utaporejea baada ya kufa ukarejea kwenye kaburi, lazima utakutana na maulizo. Sasa Fattaqu yawma turjauna fi ila Allah, tuogope hiyo siku ambayo tutarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya, kisha tutawaokoa wale ambao walituogopa, wale ambao walifuata mambo ya Mwenyezi Mungu, wale ambao walifuata sheria za Mwenyezi Mungu. Wanadharu, tutawaacha, ay natruku, tutawaacha adhalimina fiha jithiya. Cha kufanza ni mimi nifanze yale aliyoniamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni amalu saliha, ni matendo mazuri. Ikhwatul kiram, waheshimiwa watukufu, yaqulu rabbuna, anatuambia Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahman abda, hakuna yoyote juu ya mgongo wa ardhi hii isipokuwa atamwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahidan baada wahid, yoyote abdan, mja yoyote, illa ati rahman abdan, isipokuwa atamwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan in shi'ta, ukikubali ukipenda, fa anta abdullah, wewe ni mja Mwenyezi Mungu. Wa in abaita, ukikataa, wewe ni mja Mwenyezi Mungu, lakini masiraka ila Allah, mwisho wako ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan la muhimu ni kusimamisha swala na kufaza matendo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, laqad ahsana wa addana adda, ametuzingira Mwenyezi Mungu na kutuhesabia muhesabio ambao hausahauliki. Addan ahsana, katuzingira na katuhesabia Mwenyezi Mungu muhesabio ambao hasahau hata moja. Wa kulluhum atihim yawma alqiyamati farda, na nyinyi wote au sote tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmoja baada ya mmoja. Malengo ni nini? Tunazungumzia hotuba yetu, tubadilike, hususan kwa kusimamisha swala, kwa sababu na kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema swala swala swala, alikuwa anahusia swala swala swala. Yani tungelikuwa waoga hata kwa haya yenye mashekhe wanasema, tunasema misikiti ingelijaa, lamtala almasajid, misikiti ingelijaa, walakina safani safatani, safa mbili ndio naona. Kwa nini sasa? Ina maana hatuogopi kwamba tutalipwa na kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan kila mmoja faliyuhasib nafsa, ajisabie nafsi yake. Wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah, iogopeni hiyo nafsi ambayo, hiyo siku ambayo mtarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa kwa lile ambalo lilichuma, wala hamtodhulumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yudhlamun, Allah anajikatalia bwana, sitomdhulumu yoyote. Ndugu zangu Waislamu, walmurajaa, utakaporejea umelala pale kaburini, huyo usiku wa mwanzo lazima maulizo bwana, lazima maulizo. Umefika kwa Mola pale, lazima sasa utaulizwa. Umekwenda eneo la kupata cheti cha permis, ni lazima utaulizwa. Hii ishara inasema nini? Ukifika hapa utafaza nini? Ukishindwa permis haupati, ya kihalali haupati. Ukiweza utapata permis ya kihalali. Na hivyo hivyo katika kaburi lako, shimo lako, huko peke yako utaulizwa, imma alfauz, ima utapasi utafaulu, wa imma khusran, au utapata hasara. Adhana Allah min dhalik. Tunaomba Mwenyezi Mungu atukinge na hasara za kaburini. Ndugu zangu Waislamu, tunakufa lakini tufe kwa matendo mazuri, na hususan almutahawanuna fi sala, kwa wale wavivu wa swala ambao hawaswali, ni lazima warejee katika ibada. Alistidadu liyaumi rahil, tujifanzie maandalizi siku ya kuondoka. Yaumu rahil, Kullu wahid sayarhal minna, kila mmoja ataondoka. Idhan la budda min alistidad. Sasa jifazie stadi yako mwenyewe. Yauma yahmiluna ala aktafihim, siku ambayo watakunyangua katika mabega, katika mabega yahmiluna, watakunyangua. Ndugu zangu Waislamu, kaifa yabqa akhiruhu man mata anhu awwalu, vipi atabakia wa mwisho hali ya kuwa wa mwanzo wameondoka? Haiwezekani, muhal, haiwezekani. Kaifa yabqa akhiru, vipi watabaki wa mwisho? Vipi atabaki mjukuu hali ya kuwa babu ameondoka? Ndugu zangu Waislamu, in kunta ta'lamu al-makanu alladhi hum fihi, kama unaelewa mahala waliopo babu yako, bibi yako, kama unaelewa penye masahaba walioko, falimadha alkibru fi sujudillah, kwa nini jeuri na kiburi kuto kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini jeuri na kiburi kwa kuto kumsujudia Mwenyezi Mungu? Limadha alkibru fi fi'li alkhairat, kwa nini jeuri na kiburi kuto kufanza mambo ya kheri? Zangu Islam, limadha anta wa ana ulidna billadhina matu, mimi na wewe ambao tumezaliwa na wanyoa waliokufa, tumezaliwa na ambao wamefariki. Nakulu sanabqa bihai, kwamba sisi tuseme kwamba sisi tutabaki wazima, tutabaki uhai, haiwezekani. Kullu wahidu minna ala istidad, kila mmoja sasa ni maandalizi, ajue kwamba ataondoka. Sawa unaumwa, sawa hauumwi, sawa kwa aina yoyote ile utaondoka tu. Ismau qaula nabii sallallahu alaihi wasallam li Muadh, sikilizeni maneno ya Mtume kwa Muadh. Anamwambia nini Muadh? Ya Muadh, jaddidu safina, pendezesha meli lako hilo. Hiyo meli ndio matendo mazuri, ni maneno ya kinaya, sio meli ya baharini. Meli, pendezesha matendo yako mazuri. Fa inna albahra amiqu, kwa sababu hiyo bahari bwana ni pevu bwana. Huko makaburini ni papevu bwana. Huko makaburini hautompata wakuja kukusaidia. Ukitizama mbele yako ni makaburi, kulia yako ni makaburi, kushoto ni makaburi, nyuma ni makaburi. Hakuna msaada wa kutokea huko. Ni kama vile huko katika maji, meli limeshafika gezini. Gezini kule hauoni mwanzo, hauoni mwisho. Hapa mkizama ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo pendezesha matendo yako mazuri. Wakthir minazat, wakthir minazat, zidisha mazuri. Ukifanya vizuri leo saa 10 faza nyingine, na ikiwezekana saa 11 nyingine, saa baada saa, lahdha baada lahdha, sekonde baada sekonde, usichoki katika kufanya mazuri. Pendezesha meli yako, bimaana fanza matendo yako mazuri, uongeze, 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 usichoki katika kuongeza. Fa inna safaru tawil, safari ni ndefu bwana, hakuna aliyekwenda akarudi. Almautu babu, kifo ni mlango. Wa kullu wahidin dakhilu, na kila mmoja ataingia katika huyo mlango. Wadakhil lam yarji, na mwingiaji harudi. Ndugu zangu Waislamu, ila an yanfuka fihi ruh, mpaka siku itapigwa parapanda. Ukiingia kule haurudi huko, mpaka siku Mwenyezi Mungu ataiamrisha ardhi itapike ambavyo ilimeza. Sasa safari hiyo yahtaju listidadi wal amtia, inahitajia au inahitajika maandalizi na mizigo yako iwe mizuri, ambayo mizigo hiyo ni hayo matendo mazuri. Wal amtia.